Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Karima Story ameamua kumvaa Zari bwana.
Ameamua.
Eh?
Yani of course unajua nashindwa kuelewa kwa nini yani Zari.
Au unajua jana amesemwa.
Zari nani yeye kipindi ile posti ya nani ya Zari ile video alikuwa anaongea. Yeah, of course alikuwa anawagusia wale ambao wanamuongea, sio yeye tu, ni wengi sana ambao wanamuongea Zari, sio Kali peke yake, akina Originalist. Ila Originalist kama vile kishapunguza sio kumuongelea Zari. Toka ametajwa siku zile naona mambo yameshesha kabisa kumuongelea Zari, ameshabaki Kali ndo kidogo anakuwa anamgusia gusia, anamuongelea, anafanyaje hivi na hivi. Lakini Originalist siku hizi sioni kidogo, naona ameshamia upande wa Tanasha, anakuwa anajaribu kumgusia gusia, lakini sio kivile sana ila Kali yeye anaona ipo moto na Zari.
Yupo moto sana na Zari. So jana kama kawaida Zari aliweza kuposti video hivi ambayo tulikuletea tukakuletea na ufafanuzi wake, na leo pia tukamwona mpaka Juma Lokole naye pia ameweza kuongea kwamba bwana, mimi sijamsikia Zari alichokiongea, lakini kwa sababu aliongea lugha ya Kiingereza tu. Yani Zari jana hakutaka kushirikisha watu wengi, alitaka wale ambao wako perfect, wale ambao wanajua ung'eng'e, tunasema hivyo au sio? Wale ndo jana walikuwa audience wake special ambao alikuwa amewaandalia hiyo video. So Juma Lokole yeye alianza kwa kuposti na kusema kwamba mimi bwana sijaelewa chochote ambacho Zari kakizungumza, lakini mimi kitu ambacho nimekazia kukiangalia ni uzuri wa Zari, ni Zari na uzuri wake, utazani ni mtoto wa miaka 6. Yeye Juma Lokole ndivyo alivyoongea hivyo. Sasa kuna wengine ambao walipanda kichwani zaidi wakasema kwamba oh, wewe unasema Zari ana uzuri wa miaka 6, hata akili zake pia ni mtoto wa miaka 6, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba bado hajajitambua. Si unajua tena maneno ya mahaters na manini. Yaani mtu akaongelea mahaters bado anadondosha comment zao kama mahaters, au sio? Sasa Karima Story naye ameona asibaki nyuma kwa sababu yeye ndo exactly mtu ambaye alizungumziwa kwamba yanalengwa, kwamba unakuta kuna wengine ambao kazi yao ni kukosoa mastaa, unakuta kuna wengine ambao kazi yao ni kuwasema vibaya mastaa. Unakuta mtu ana zoom picha ili kupata tu kitu cha kukosoa, kitu ambacho sio kizuri, unaona. So watu wengi walisema kwamba hapo anamlenga Karima Story, mtu ambaye anaweza akaposti picha Zari alafu akaenda kuzoom ili aje aseme kwamba vipi bwana kuhusiana na hili na hili na hili, pua mbona kama lina makamasi kwa ndani, unajua zile. Kwa mambo mengi kwa kweli ambayo Zari jana aliyazungumza, nadhani hatuna haja ya kuyaongea kwa sababu yote tulishawaletea. So Karima Story yeye amechukua ile video akiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha na caption ambayo inasema kwamba anasema kwamba mbona kuna siku hata yeye anasahau kuedit vizuri picha, akaweka vimoji fulani vya kucheka, akasema zile nyama nyama za tumbo na mkono je? Alafu kuna mtu anakwambia mama mkwe wangu ni natural. Fake everything. Anasema kwamba mbona kuna siku hata mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady waga anasahau kujiedit vizuri. Anasema nyama nyama za tumbo, lakini unajua kwenye posti ya Juma Lokole kuna mtu aliandika kwamba Zari the Boss Lady hana zile nyama za tumbo. Na kweli aga anafunuaga tumbo lake mara nyingi sana, unamkuta yuko kwenye mazoezi anafunua tumbo, linaonekana kabisa kwamba design kama liko flat. Alina zile nyama nyama zile. So kuna wengine ambao wanasema kwamba eti alienda kufanyiwa surgery, sijui akanyonya yale mafuta ya tumboni na nini na vitu kama vile, lakini yote na yote hayo ni maisha yake. Ndio kitu ambacho jana pia alikuwa anakizungumza kwamba unakuta mtu anatumia nguvu nyingi sana kumsakama mtu, kumwongelea star fulani, wakati hizo nguvu labda ungechukua kuziweka kwenye maendeleo yako binafsi, basi ungefika mbali zaidi.
Kumwongelea
Kuna mmoja anasema kwamba nilichogundua leo, wewe Karima Story ni mwanamke mmoja usiyejielewa kabisa, yaani kichwa chako ni sawa na empty orbital. Huwezi kukalia kila siku anachoposti mwenzio kila siku anachoposti mwenzio, manake Zari za Boss Lady unaye, wakati anakuzidi kila kitu, yani hadhi yako hatufai kuwa dadake wa kazi, yani house girl. Yani unachomzidi wewe ni vijampo tu, pua kubwa na harufu mbaya kwapa. Wewe Karima Story, acha pigo za kimbea mbea, bora ukapiga debe stendi. Hizo ni moja kati ya comment ambayo imeweza kudondoshwa na shabiki mmoja kwamba bwana we mbona kila atakachoposti Zari Boss Lady unapita nacho, yani kwa nini usifanye vitu vingine? Unaona, lakini vile vile kuna huyu hapo mwingine kwamba akasema kwamba inaonekana bila Zari Karima Story huwezi kula chakula. Kuna kwamba beautiful that is boss lady, mwanamke mzuri Zari is boss lady. Yaani huyu mwanamke jinsi ambavyo anaonekana ni mwanamke bora kuliko mahaters wote, hata kama mkiunganikana.
Wote ambao wanamchukia anawazidi wa kila kitu. Zari anasema kwamba mimi mtu ambaye ananichukia unakuta anazidiwa maisha kwa kila kitu. Anakuzidi uzuri, anakuzidi pesa, anafanyaje kila kitu anakuzidi. Yaani gari ambayo anaendesha au ambayo anayo gari Zari,
Yaani anaowazidi ni wale ambao wanamchukia.
Wanamchukia. Kwa sababu Zari Zari anakuambia pia Pia wenyewe ambao hawamchukii pia maisha yenyewe ni changamoto.
Lakini ambao hawamchukii, Unaweza katoka draw.
Zari anasema kwamba hivi unakuta yule mtu yote ambaye ana mafanikio hanaga muda wa kwanza kumchukia mtu, kumwongea mtu vibaya. Kwamba labda Diamond ameonekana anafanya kitu fulani, mtu anaanza kumwongea, sifa si nini nini. Zari akaonekana anafanya kitu fulani, anajipendekeza. Lakini naamini kabisa mtu ambaye ana nafasi ya pesa, mtu ambaye ana deal na issue zake, ni vigumu sana kuja kwanza kumwongelea mwanamke mwenzio, ukamkalia kooni, ukamfanyeje. Kwa wale haters ambao wanamuongea Zari, nasema ni wale ambao kidogo hata kiuchumi wanakuwa hawako fresh. Manake kwenye uchumi kidogo uchumi unayumba. Yeye Zari ndo anaona maoni yake kwamba mtu ambaye anakuwa na kipato cha chini ndo huwa wanakalia kufuatilia wale watu wakubwa mastani, wanakuwa wanamuongea vibaya.
Huyu mwingine anasema kwamba wewe Karima Story, acha undezi bwana. Huyu Hamisa wako ambaye kila siku anaposti picha, anaweza akaposti kweli picha bila kuedit, na kile kisura chake kama nyani mdogo, sura yake shepu yake haieleweki. We na miaka yako 21 lakini bado uingie kwa Zari. Zari ni mzuri bwana, alafu ana nyota ya kupendwa udadeki.
Shabiki au wenye moyo, yani huyu hapa nataka akaongee na Juma Lokole. Wewe wanamtetea Zari. Huyu ni madam, wanamtetea Zari kwa uzuri wake alionao.
Kuna mwingine anasema kwamba ashazeeka huyo na hapo amediti. Anayejua sura ya Zari kiukweli ya ukweli ni Diamond peke yake, wengine wote tukakojua tulale. Hivi ni kweli eh?
Anayejua uhalisia wa sura ya Zari ni mtu ambaye ameishi naye, amelala naye watoto wake, yeye wala labda kama kuna mdada wa kazi Diamond pia Mama Dangote nini, yani wengi wale ambao wameishi na Zari ndio wanamjua uhalisia wa Zari ni waaje, Zari huwa ipoje. Wengine tunamuonaga tu mtandaoni.
Kweli. Kuna mwingine anasema kwamba Zari ni boss lady, ni mrembo kweli kweli, sio kama wewe Karima Story, huwezi kumfikia kwa lolote. Kwanza wewe hapo ulipo bila kutembea na wanaume bado pati hela kula. Kuna mwingine anasema kwamba umbea ulioleta hauna hata mashiko, labda haujamuelewa vizuri
Alichokiongea Zari.
Alichokiongea Zari.
Kwa sababu aliongea kwamba kama sikiza redio yeye au kuna mada ilikuwa inaongelewa kwenye redio wakachangia hivi na hivi. Ndio hivyo sasa.
Lakini Karima Story kama hajaelewa.
Atakuwa ameelewa, lakini tukaamua tukaongea tu kwa makusudi. Sasa kama mshindo kuelewa, akaja akaposti, hata alikuwa ameelewa, tukafanya makusudi ila apate pako. Yaani sio unajua naye anataka anaendelea kumchallenge Zari. Yaani Zari anachallengewa na anachallengewa na mtoto mdogo ambaye ni kama binti yake. Lakini anazuzuka.
Kwa Karima Story kama binti wa Zari.
Ya, kwa sababu alisema kwamba ana miaka 20 na ngapi?
21.
21. Sasa 21 mtoto wake wa kwanza Zari ana miaka 17. Kwa hiyo tofauti ya miaka 4. Kwa hiyo yani Zari kama huenda angewahi angemzaa. Kwa hiyo ni kama binti yake yani. Kali, yani Kali kidogo nitakuwa amheshimu tu hapo kwa sababu sio unajua ni kama binti ya mama yani. Anamwongelea mama yake yani.
Eti amheshimu tu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kuzidondosha hapa kwenye account ya Instagram ya Karima Story. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tupita nazo daily. Ciao.